Moja kati ya story ambayo iligonga headline kubwa sana tarehe 6 ya mwezi wa 12 mwaka 2024 ni ule mkutano ambao ulimkutanisha rais wa pale Belarus pamoja na rais wa Urusi. Napoongelea Belarus namzungumzia Bwana Alexander Lukashenko, ambapo alikutana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, na pamoja na mambo mengine walijadiliana mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni makubaliano mapya ya usalama ambayo yamewekwa kati ya Urusi pamoja na Belarus, ambapo wamewekeana au wametia sign mikataba ambayo inahusu uwekaji wa silaha mpya ambayo ilizinduliwa na Urusi mwezi jana pale nchini Ukraine inayofahamika kama Oreshnik. Na mfumo huu mpya wa makombora ambao ni wa Urusi, Oreshnik, umepelekwa au unatarajiwa kupelekwa nchini Belarus mwishoni mwa mwaka 2025 baada ya makubaliano ya kiusalama au kuingia mikataba ya kiusalama kati ya rais wa Urusi pamoja na Belarus ambao walisaini mikataba hiyo mjini Minski. Rais wa Belarus Bwana Alexander Lukashenko alimuuliza rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kuhusu uwezekano wa kupata makombora hayo ya kisasa aina ya Oreshnik, na Putin akakubali kwamba makombora hayo yanaweza yakapangwa kutumika kule Belarus mara baada ya kuanza huduma yake rasmi katika nusu ya pili ya mwaka 2025. Ifahamike, makombora haya ya Oreshnik yana uwezo mkubwa wa kubeba vichwa ambavyo ni vichwa vya silaha za nyuklia ambavyo vina uwezo wa kufanya mashambulizi makubwa zaidi, lakini pia hivi vichwa vinaweza vikabeba silaha nyingine za ulinzi za kisasa zaidi za taifa la Urusi. Urusi tayari imeweka silaha za nyuklia nchini Belarus na kuongeza ile kinga ya nyuklia katika maeneo hayo, ikiwemo ule ushirikiano kati ya mataifa haya mawili. Sasa maeneo ambayo Urusi pamoja na Belarus wamekubaliana yafanyiwe kazi, wamesign mkataba ambao una vipengele kama 9 fulani hivi. Moja inahusisha uamuzi wa upelekaji ambao umepeleka, yani kwa maana uamuzi wa Urusi kupeleka silaha hizo pale nchini Belarus, ambalo hili ni ombi la Belarus. Ombi la kuweka makombora ya Oreshnik nchini Belarus ulifanyika baada ya ombi rasmi kutoka kwa serikali ya pale Belarus. Lakini pia upelekaji wa makombora haya ni sehemu ya makubaliano ya usalama ambayo yamesainiwa na viongozi wa nchi hizi. Hata hivyo, maandiko kamili ya makubaliano hayo bado hawajatuletea kwa maana ya kutuchapishia ili dunia nzima iweze kujua. Lakini jambo jingine ni kwamba Oreshnik inabaki kama sehemu ya jeshi la makombora la kimkakati la Urusi RSMF. Ingawa makombora haya ya Oreshnik yatawekwa pale Belarus, lakini yanabaki chini ya control au chini ya udhibiti wa jeshi la Urusi ambalo ni jeshi la kimkakati linalotumia makombora hayo linalofahamika kama RSMF. Lakini pia kwenye kipengele cha 4, utekelezaji wa mpango huu unatumia miundombinu ya zamani ya wakati wa Soviet, ingawa hali ya miundombinu hii inahitaji kutathminiwa tena upya pamoja na kufanyiwa maboresho, na kuna uwezekano mkubwa sana kwamba Urusi pamoja na Belarus wanaweza wakalazimika kutumia gharama kubwa sana kuiboresha hiyo mifumo ambayo ilitumika wakati wa enzi za Soviet, ili mwisho wa siku isilete changamoto katika upokeaji wa hayo makombora aina ya Oreshnik. Lakini pia bado haijafahamika ni kwa namna gani serikali ya Belarus itachagua au kuwasilisha mipango yake ya matumizi ya makombora haya. Lakini kinachoonekana ni kwamba Belarus inaweza kuwa na usemi au inaweza kuwa na sauti ya kuamua ni sehemu gani wanaweza wakafanya mashambulizi kwa kutumia makombora haya, ingawa mamlaka ya mwisho bado itabaki pale pale nchini Urusi, ambayo inaweza ikatoa amri kwamba sasa tunawaruhusu tumieni hizo Oreshnik kufanya hayo mashambulizi. Lakini jambo jingine ambalo limeonekana kwenye huo mkataba ni mawasiliano au jinsi mfumo wa udhibiti wa makombora au mashambulizi ambao utaunganishwa na haya makombora mapya, kwamba je, kutakuwa kuna watu ambao wana control moja kwa moja kutoka pale Urusi, lakini wakicontrol ni kwamba hata hayo makombora yakiwa pale Belarus yanaweza yakafanya hicho ambacho kinatatikana. Nguvu ya vichwa vya silaha kwenye makombora ya Oreshnik inategemea umbali wa eneo la kupiga. South Korea inaeleza kwamba nguvu ya vichwa vya silaha inahusiana na umbali wa kombora ambalo linakuwa lipo. Kwa hiyo Urusi wenyewe ambacho wamekifanya, wameamua kumwambia mtu bwana Belarus kwamba Sisi tunalazimika kusogeza haya makombora kwenye maeneo yako kwa sababu moja, tumegundua kwamba sana wakati wowote ule unaweza ukashambuliwa na hawa vibaka wa magharibi ambao kimsingi ndio ambao wamesababisha haya mataifa yote yaweze kuingia katika makubaliano ya namna hiyo. Kwa hiyo ni bango kubwa ambalo linaendelea huko, mambo sio mazuri zaidi. Tunaona mataifa mbalimbali yanaendelea kujizatiti, yanaendelea kujipanga. Maswali yangu ya msingi bado yanabaki yale yale. Vipi taifa lenu linajiandaa vipi ikitokea limetokea la kutokea? Kuna sehemu ambayo unaweza ukakimbia kwenda kujichomeka au utabaki kusema ya Mungu mengi. Moja kati ya mazungumzo ambayo walizungumza hawa viongozi wakubwa wawili, Alexander Lukashenko pamoja na KGB FSB Bwana Vladimir Putin. Hotuba ilianza kwa Alexander Lukashenko kumshukuru Bwana Vladimir Putin kwa kuwepo katika eneo hilo, ambapo pamoja na mambo mengine alisema kitendo cha Bwana Vladimir Putin kuja hapa na kuongoza kikao hiki chenye tija cha baraza kuu ambayo linakutana na masuala ya ulinzi ni moja kati ya jambo muhimu sana. Lakini kutokana na uhusiano tuliokuwa nao, urafiki tuliokuwa nao, inapelekea tufikie kutoka kwenye urafiki na kuwa ndugu kabisa. Na huyo bwana Lukashenko akamwambia Vladimir Putin kwamba sisi tunadhani tuko tayari kushirikiana nanyi katika kila namna yeyote, ijapokuwa tuna wasiwasi mkubwa sana kuhusu hali inavyoendelea Ulaya ya Magharibi, hasa kando ya mipaka yetu, hususani Poland pamoja na kule Lithuania ambao hawa ndio majirani zetu. Kwa hiyo tunaangalia hili kama tishio kubwa zaidi kuliko hata vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Hii ni kauli ambayo ilizungumzwa na bwana Alexander Lukashenko. Atasema hatujafika mbali, kilomita kama 15 tu kutoka kwenye mpaka vikosi vimewekwa, na sio tu majeshi ya Poland pamoja na Lithuania yaliyopo katika mpaka, pia majeshi ya NATO kutoka mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Ujerumani yameunganishwa katika maeneo haya. Hali ni tete sana. Poland inatumia rasilimali kubwa, silaha zake. Hata hivyo, kama wanataka kuishi kwa amani nasi kama ambavyo wamekuwa wakisema, basi kuna namna ambavyo hawatakiwi kuendelea kupeleka silaha ambazo zinagharimu mabilioni kwa ajili ya kulinda mipaka. Kwa hiyo sisi kama Belarus tunahisi wasiwasi mkubwa sana kuhusiana na jambo hili. Hii inatoa tishio kwa nguvu zetu pamoja na za kijeshi ambazo Bwana Vladimir Putin umezungumza katika hotuba yako kule Astana. Bila kukuuliza, nilizungumza kwa utani kuhusu hili, lakini je, kuna utani gani linapokuja swala la silaha mpya? Hizi ni kauli nyeti sana ambazo zilizungumzwa na Alexander Lukashenko ambaye ameongea kwamba kitendo cha Poland pamoja na Lithuania kupeleka wanajeshi na kupeleka silaha na vifaru pamoja na wanajeshi wengine kutoka NATO katika mipaka ile, hizi ni dalili za wazi za moja kwa moja kwamba huenda kukawa kuna changamoto kubwa ambayo inaweza ikatokea sana wakati wowote. Sasa bwana Alexander Lukashenko ndipo akafikia hatua ya kumwomba bwana Vladimir Putin kwamba tunaomba sana sana na sisi angalau tupewe silaha za nyuklia. Silaha hizi zinatakiwa zisambazwe katika maeneo yetu ili tuhakikishe kwamba tunalinda mipaka yetu pamoja na kujilinda sisi wenyewe. Na ndipo bwana Vladimir Putin akazungumza kwamba kama ambavyo nimezungumza, kazi kubwa imefanywa na wataalamu na wawakilishi wa serikali kutoka pande zote mbili ili kuandaa tukio hili. Lakini kubwa zaidi, tunahitaji kuweza kupata mafanikio makubwa zaidi hasa katika sekta ya uchumi. Tunahitaji kuwa makini zaidi katika maeneo hayo, lakini tunatakiwa kuhakikisha tunatekeleza ile mipango yote ambayo tulizungumza katika mikutano yetu ya awali ambayo imekuwa ikipelekea makubaliano haya ambayo tunakubaliana yanasababisha kutokea kwa migogoro na hayo mataifa ya Ulaya ya Magharibi. Bwana Vladimir Putin akamwambia hivi, Rais wa Belarus, nafahamu kwamba wenzetu kutoka pande zote mbili masuala ambayo kwa hivi sasa yapo yanaongelea zaidi migogoro ambayo inahitaji utaratibu na uratibu mzuri sana kwa namna ya kuweza kuitatua migogoro hiyo. Bado kuna kazi ya kufanya na hiyo kazi lazima tutaitekeleza. Nina imani tutapata matokeo chanya, kwani pande zote mbili zina hamu na utayari wa kuendelea na juhudi zetu za pamoja. Kwa hiyo tunakubaliana kukutana na tutafanyia kazi maombi kutoka Jamhuri ya Belarus na rais wa Belarus kuhusu kuweka hizo silaha za nyuklia za Urusi katika ardhi ya Belarus, na ndio maana nilianza kuambia kwamba wamefikia hatua ambapo sasa wamekubaliana kuziweka hizo silaha za nyuklia katika taifa hilo la pale Belarus.
Sasa hiki ambacho kimefanyika huko, watu wengi nimeona wanajadili huko kwamba ni nini kinachofanyika huko. Ni matokeo ya nchi za magharibi kuto kukubali kuona mataifa mengine yakiwa huru, mataifa mengine yakifanya shughuli zao pasipo kuingiliwa na taifa jingine. Na ndio maana sasa Urusi pamoja na Belarus wameamua sasa moja kwa moja kwamba liwalo na liwe. Na nitawaambia kwenye ule mkataba mpya ambao bwana Vladimir Putin aliusaini unaitwa New Nuclear Doctrine, ambao ulisainiwa na bwana Vladimir Putin. Moja kati ya vipengele ambavyo vipo pale vinasema hivi: kama Belarus tutaona yupo katika hatari ya kushambuliwa na taifa lolote lile ambalo linashabihiana au linashirikiana kwa namna yeyote ile na mataifa ambayo yanamiliki silaha za nyuklia, basi hilo litakuwa ni tangazo la moja kwa moja la vita, ambapo sisi tunalazimika kutumia hizo silaha za nyuklia. Mnaweza mkasema na sisi pia kwenye comment section hapo chini. Yuhoma Media Crew tunaendelea kuambia, tunaendelea kuwaletea taarifa mbalimbali ambazo zina uchambuzi wa kina, lakini pia tunaendelea kuwakumbusha kwamba muendelee kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili tuweze kuangazia hii migogoro yote ambayo inaendelea duniani, Mashariki ya Kati, Ulaya ya Mashariki, lakini pia huko Ulaya ya Magharibi, Ukraine pamoja na Urusi na kila kona ya dunia, kama ambavyo sasa hivi tunaona kinachoendelea pale Syria.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.